Bana, kila mtu anajua michongo ambayo inamuingizia pesa mjini, na kiukweli na kitu cha muhimu kabisa ni kujiongeza tu. Mimi nakwambia jibusti kijanja. Utasema kwamba kwa nini Shadi Romi anazungumza hivi kila siku, au ni msemo ambao anaupenda? Jibusti kijanja nikiwa namaanisha kwamba jiongeze katika kile kitu ambacho unakifanya. E bana, kutoka hapa plus 255 Tanzania, e bana, msanii Harmonize amekuja kivingine sana baada ya kuchora tattoo ambayo ina picha ya tembo. Umeona bana, yani kachora mgongoni tattoo ambayo ina picha ya tembo, inaonyesha ule mkonga na yale masikio yake tembo, kachora hiyo tattoo. Lakini pia hii inamaanisha kwamba katika mbuga, katika wanyama wakubwa na mimi nipo. Sawa eh? Hebu nikutajie baadhi ya wasanii ambao wamechora tattoo au baadhi ya wasanii ambao wanajiita majina wanyama. Hii inaonyesha direct kabisa kwamba Harmonize na yeye siku hizi atajiita tembo. Sijui umenielewa mzee? Hivyo yani, nakupa hiyo. Hebu tuangalie baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wana majina ya wanyama. Diamond Platnumz anajiita Simba na kachora tattoo ya Simba. Rayvanny anajiita Chui japokuwa hajachora tattoo ya chui, lakini pia Dudu Baya anajiita Mamba. Umeona bana? Lakini naye bana huyu jamaa yetu ambaye anachana vizuri sana sasa hivi Tanzania, Young Lunya, yeye bana, yeye ndo kaja kivingine kabisa. Unajua anajitaje mzee? Anajiita mbuzi mla majani. Umeona bana? Lakini Harmonize kamchora ndovu, kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye ndo mnyama mkubwa mbugani, lakini mnyama mkali ni simba na chui. So hatujajua nini kamaanisha, lakini kuna kipindi fulani hivi ambavyo Alikiba naye alikuwa anajiita tembo. Sawa. Kwa hiyo ndo imekuwa hivyo. Hiyo ndo info ambayo nilikuwa nakusogezea leo kupitia hapa 255 Tanzania. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Cha msingi ambacho nakusii, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia The Title ndo source ambayo inakupa zile info za entertainment zote ambazo zinatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. That's my name, Shadi Romi, Mr Confidence. Till next time, muda kama huu tukutane. Usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia ukikaa na washikaji waambie tuweze kusubscribe, kushare, lakini wa comment, tuandikie hapo comment chini, tuambie kwamba hivi unahisi alivyochora hii tattoo Harmonize anakuwa anamaanisha kitu gani? Anamaanisha kwamba yeye ni mnyama mkubwa mwituni au inakuwaje? Sawa eh? Au ndo na yeye anajipa jina la wanyama kama wengine ambavyo wanajipa, kina Dudu Baya anavyojiita Mamba, Simba Diamond, Chui Rayvanny, lakini tu bado kuna baadhi ya wasanii underground wengine wanajiita Nyangumi, mambo kama hizo hapo. Bwana, tuandikie hapo chini, alafu pia tufuatilie katika Instagram at The Title TV, itakometisha kinoma noma. Lakini unaweza kunicheck kupitia akaunti yangu @shadiromi_official. Mimi na sana, till next time tukutane.